Jambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia ya kwetu. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuandika maoni yako kwenye comment. Asante sana. Na kwa uchache tutazame wale ambao wametuandikia Jumapili ya leo. Nimekuona Rashid Samuel, asante kwa ujumbe wako. Lakini mtu mwingine ambaye ametuandikia ni Athman Kimolo, tupo pamoja sana, asante Athman. Lakini nimekuona pia Edward Mizambwa, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini pia nimekuona Nyambo Mujaya Nyambui, asante na kupata vizuri kutoka Bunda, asante kutoka Bunda. Lakini mwingine ambaye ametuandikia ni Ombeni Ulime, ye ameandika safi sana Shehani Mzaina kwa kutujuza, asante sana. Hawa ni wale ambao wametuandikia Jumapili ya leo kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Comment yako ni muhimu, andika kunako eneo la comment hapo chini, mimi nitakuja kupita nazo hapo baadaye. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Show, huyo ndiyo spika anayehitajika, ataka upinzani kufungua milango. Mahalu agusia ushabiki wa kisiasa CCM, yafunga pazia na shilingi 71 milioni ya wapa onyo makada. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika wasichana wa upiga mwingi waibuka vinara kwa ufaulu, aliyeshika namba 1 azungumza na Mwananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mchuano wa Camebos St Francis ni moto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika majaji kutumia teknolojia mpya kuamua kesi. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Mzalendo Jumapili leo, lenyewe limeandika ni kimbunga cha wasichana. Hii ni habari kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mzalendo. Lakini Mzalendo limeandika mzazi mwalimu wa kinara darasa la 4 watoboa siri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. St Francis Nizamo yaipaisha habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia Mzalendo limeandika matokeo ya kidato cha pili nayo ni mshike mshike. Dr. Mpango aagiza kuvunjwa mkataba wa kampuni ya Green West. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo katika ukurasa wa mbele limeandika Makamba nasimama na rais wangu Samia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mzalendo, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, Mwanga wa Jamii. Jumapili leo Nipashe lenyewe limeandika wasichana vinara kidato cha 4, 214 wafutiwa matokeo, hisabati bado mfupa mgumu, aliyeongoza kitaifa anika siri ndoto zake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Watahiniwa 10 bora kitaifa kidato cha 4 wapo hapa na shule ambazo wanatoka. Nakala yako ya gazeti Nipashe itakupa nafasi ya kusoma kwa uzuri zaidi habari hii ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika shule 10 bora kitaifa zipo hapa, pasa nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nipashe limeandika wanachama wanaowania uspika CCM wafikia 71, habari katika ukurasa wa 4. ACT yatoa mapendekezo 7 tume huru ya uchaguzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mpango wa kerwa na uchafu Dodoma atoa agizo zito, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo limeandika Yanga yapania kuvunja mwiko, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe katika ukurasa wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa akagua ujenzi kiwanda cha mbolea, ni kile cha Intracom kinachojengwa Dodoma kuzalisha tani 600,000 za mbolea Kwa mwaka. Ujenzi wafikia asilimia 52, kikitarajiwa kuanza uzalishaji Juni mwaka huu. Kikikamilika kitaokoa dola milioni 450 zinazoingizwa mbolea nje kila mwaka. Asema ujenzi wa kiwanda hicho ni matokeo ya ziara ya Rais Samia nchini Burundi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Aweso acharuka, aweka msimamo mkali katika kutekeleza maelekezo ya Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Biteko Stamico itaonekana kwa wazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wasichana wang'ara kidato cha 4, ufaulu ukiongezeka, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika serikali kufanya tathmini tija wahitimu wa VETA, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tupate fursa ya kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kwa Simba hii atapigwa mtu nyingi, Chama afunguka kila kitu, awataja watoto magori. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika chuma kimerudi, Chama sasa anaungana na kina Sako, BM3 na Kagere, eneo la mbele likiwa moto. Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti zimeandika kwa urefu zaidi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika subiri muone, ahamtaamini Yanga heshima wagosi rekodi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika dirisha limefungwa, cheki usajili ulivyo. Habari ni katika ukurasa wa 15. Nyoso yondani balaa, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Rangnick ampa tano Ronaldo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara ni leo Jumapili, Tanzania Prisons vs KMC saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chama afanyiwa kufuru Simba, akomba milioni 827, asema subirini makombe. Lakini Sport Extra Jumapili ya leo limeandika Yanga yashusha kifaa, kocha AS Vita amwagia sifa kemkem, Msuva apandiwa dau kibabe, awekewa mshahara mnono, Simba Yanga vita kubwa, mwenyewe afunguka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kiungo Mnigeria afunguka yaliyojiri Simba Sports Club. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kila kitu kuhusu usajili dirisha dogo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Tunisia versus Mauritania ni leo saa 1 kamili usiku, wakati Algeria versus Equatorial Guinea ni leo Jumapili saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel hii na ni mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi usisahau kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa sasa.